Mimi kwa jina naitwa Frederick Mikael Masele. Kwa jiografia hii, ili tupate watoto wenye akili na kututoa sisi ambao tunazeeka, tunaomba ututafutie utaratibu wa kupata zahanati. Kina mama wengi wanajifungulia nyumbani, kina mama wengi wamekosa hata msaada.
Kwa jina naitwa Veronica Stefano. Kwenye kuhusu afya yetu hapa kijijini, tunatoka hapa mpaka Nyarwerwe ambapo ni kama masaa 2 kwenda kufika kule kituoni, ni mbali. Ndio maana shida ndio inayotukabili hapa kijijini kama sisi wananchi wa Iyogelo.
Kwa jina naitwa Pendo Michael, nakaa katika kijiji cha Iyogelo. Changamoto tunazopata kwenye kijiji chetu cha Iyogelo, kwa kweli tunateseka sana sisi wamama. Unakutwa unataka labda kujifungua, muda umefika, alafu usafiri wa kwenda kwenye zahanati kwa kweli ni kazi sana, tunahangaika. Tunaomba mtusaidie, tutumie hata nusu saa ili tuweze kupata afya, tuweze kupata angalau wa kutusaidia karibu.
Kwa jina naitwa Felista Mageme, ni mkazi wa Iyogelo. Kwa kweli hapa tunapata changamoto kubwa sana, hatuna kituo cha afya. Hata kama ukiuma uchungu lazima utajifungulia nyumbani tu, kwa sababu zahanati ni mbali sana. Kwa kweli tunaomba huduma.
Fedha hizi Mama Samia akazileta ni nyingi sana. Na mimi nilipomweleza shida ya jimbo la Ushetu, shida kubwa nilipomwambia Mheshimiwa Rais, shida kubwa ya jimbo la Ushetu namba moja ni changamoto ya huduma za afya. Akina mama bado wanahitaji hospitali. Vituo vya afya vilikuwa vingapi tu? Tukasema tuongeze vituo vya afya. Mheshimiwa Rais akasema sawa, vijana wangu nitakupa. Tukapewa milioni 500. Kabla sijaapishwa nikazileta hapo. Hamkuziona? Hamkuziona? Haijengwi? Haijakamilika? Nimeshaleta na watumishi, nimeomba, nimepewa watumishi 46 wa kituo vya afya pamoja na zahanati. Kwa hiyo na hapa naenda kuomba fedha, lakini nataka nione mpango wenu ni upi wa zahanati ya Iyogelo. Lazima niweke alama Iyogelo. Sasa niwape kazi. Niombe Mheshimiwa Diwani na viongozi wako wa serikali ya kijiji, kaeni na wananchi, mweke mpango, mjenge msingi, mnyanyue jengo, niwaletee fedha tumalizie zahanati ya wapi?